Ni neema kuwa na mhubiri na askofu wetu mkuu wa EAGT kuwepo katikati yetu katika wiki hii ya mkutano. Alafu ni neema kubwa. Wangapi wanatamani angehubiri kwao, lakini sasa hajaenda. Lakini mojawapo ya maeneo aliyochagua kuhubiri ni hapa. Kwa hiyo una neema kubwa sana. Na mimi nisichukue muda zaidi, lakini ni furaha yangu kumuinua mbele yako askofu wetu na mhubiri wetu mchungaji na Askofu Mwakipesile. Karibu baba, Mungu akubariki sana.
Amen. Haleluya. Nakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante katibu wa kanda, askofu wa jimbo la Mashariki Mbeya, wachungaji, watumishi wa Mungu, waimbaji, washirika wote, mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe tena. Hakuna mahali pa muhimu na panapofaa kuwepo kama katika viwanja hivi vya Injili ya Yesu Kristo. Amen. Na kuahidi kwamba wewe utakayekuwa mwaminifu siku zote kuwepo hapa, baada ya wiki hili utashuhudia miujiza katika maisha yako, nyumba yako, biashara yako na kazi yako, mabadiliko ya kipekee kabisa. Sema amen. Kwa sababu Mungu anapoleta Injili anataka kumwaga baraka na kuondoa mikosi kwa wale walikuwa na mikosi, na hata walikuwa hawalali salama waanze kulala salama. Injili ya nje sio bure, ni mwaliko wa sikukuu ya Mungu kwa watu wake. Sema amen. Tulikuwa pale Shinyanga juzi tu, wiki moja iliyopita, kulikuwa na umati mkubwa na watu wengi walishuhudia miujiza ya Bwana Yesu. Sema amen. Na Yesu Kristo hana upendeleo, kila mahali huenda kwa kusudi, na hapa ana kusudi kubwa katika wiki hili lote. Sema amen. Itategemea sana jinsi ambavyo wewe utadhamiria upate kumsikia Mungu aliyekuumba. Ana mpango gani kwa maisha yako, nyumba yako, watoto wako. Utaona wema wake na ukuu wake ulivyo wa ajabu kwa wanadamu. Haleluya. Hebu jiona leo, fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 10. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10. Mstari ule wa 7 mpaka wa 11. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mbinguni na duniani, ufalme ni wako na nguvu na mamlaka na uwezo.
Sasa na hata milele. Asante mno kwa ajili ya saa hii, na ulitukuze jina lake Yesu katikati ya mkutano huu, kwa sababu upo. Asante kwa sababu utatembea kwa neema na rehema zako, ukimzukia kila mmoja kwa nguvu zako. Asante kwa mamlaka ya kifalme iliyopo katikati yetu. Asante kwa anga hili, kwa sababu jeshi la malaika wako wapo kushuhudia kile unachokwenda kufanya katikati ya watu hawa. Asante kwa wema wako na uaminifu wako kumseta ibilisi chini ya nyayo zetu na kuvunja kila mamlaka za giza na ufalme wa shetani kuhusika kuzimu. Bwana, pokea sifa kwa kuwepo kwako. Sema na kila nafsi sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekufunga ibilisi na majeshi yako yote, huna ruksa wala nafasi kuwepo katika uwanja huu sasa. Nafungua mbingu, mito ya uwezo wa baraka na wokovu Mungu ushuke na kunyesha kama mvua za masika. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen. Sema tena kwa nguvu, amen. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Manake hajabadilika. Kama alivyokuwa zamani ndivyo alivyo sasa. Alivyotenda zamani ndivyo alivyo sasa. Yeye yule jana, leo na hata milele. Alafu Biblia inasema kwamba Yesu hana upendeleo, lakini kila mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Haleluya! Yeye hana upendeleo. Manake kama vile ambavyo ungeona pengine mtu angekupita, angempendelea mwingine, lakini sio Yesu Kristo. Yeye kwa kuwa alikuumba kwa mfano wake, hata kama mtu yeyote angekudharau, yeye angeshangaa, angenyosha mkono wake kwako. Pengine mtu angekupita, angeona kwamba labda una upungufu fulani, lakini sio Yesu. Yeye hana upendeleo. Haleluya! Uwezo wake upo hata leo. Tumekuwa mashahidi wa kazi zake za ajabu, matendo yake ya ajabu, huruma zake za ajabu na fadhili zake za ajabu. Haleluya! Tumeona jinsi ambavyo anakutana na maisha ya watu na kubadilisha maisha yao. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipofika mahali fulani akasema, akaona watu wamekusanyika, alafu wamechanganyikiwa mawazo huko na kule. Alafu akaona jinsi ambavyo wengine wanavyochunga kondoo na ng'ombe. Alafu Yesu akapenda kujieleza kwao kwa mfano wa kile walichokuwa wanafanya, kuchunga kondoo na kuwatunza na kuwajali, alafu akiwatangulia kuwapeleka mahali salama. Haleluya! Kwa Yesu akapenda kuwaonyesha au kutoa mfano wa kile kile wanachofanya. Na hata hapa jioni leo, kama Yesu angeonekana kwa macho na mwili kama mnavyoniona, angezungumza kile mnachofanya hapa kufanana na kusudi alilolijia kwako. Sema amen. Kwa sababu yeye hujua sana maisha ya mtu na jinsi anavyohangaika katika moyo wake, akitafuta njia labda ya kutoka kwenye shida fulani, anahangaika, au wakati mwingine anajiuliza maswali. Yesu angesimama angesema kwamba mimi ni nani kwako? Haleluya! Sasa alipoona akaona wamehangaika, wanahangaika, akamwambia mimi ni mchungaji mwema, mchungaji wa kondoo. Haleluya! Sasa mwivi haji ila kuiba, kuchinja, kuharibu, lakini Yesu Amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Haleluya! Hili ndio kusudi la Yesu alipokuja duniani kama mchungaji mwema na yule anayetoa uhai kwa ajili ya kondoo. Akasema waliotangulia ni wevi, wanyang'anyi wametangulia. Ikiwa unaona mtu anafanya maovu, ujue si kwamba anapenda. Ukikuta analewa, ukikuta anaiba, ukikuta anachinja, ukikuta anaharibu chochote, ufahamu sio kwamba amependa, ila ameibiwa. Sema ameibiwa. Haleluya! Na ndio maana Yesu akasema waliotangulia ni wevi. Yaani waliotangulia katika moyo wako ni wevi, na hao ndio waliokuibia. Na laiti ungejua kwamba umeibiwa, basi ungetafuta njia ya kupata msaada, kile kilichoibiwa kipatikane. Lakini usipotambua kwamba nimeibiwa, huwezi kutafuta msaada. Siku moja sisi tuliibiwa nyumbani. Baada ya kuibiwa ikapita muda hatuna habari. Kwa sababu kulikuwa na nyumba nyingine, kumbe kuna kitanda tumeibiwa. Lakini hatukuwa na habari kwa sababu tulikuweka nyumba nyingine. Na kwa kuwa alikuwa halali mtu, hatukujua. Sasa siku moja mwizi amepatikana alipoiba kitu kingine nyumbani kwetu. Vijana wakasema lazima tumpate mwizi huyu ili wasizoee. Haleluya. Basi wakaenda kuomba kibali polisi, wakasema polisi, mtuachie na sisi tufanye kazi yenu. Tutaingia nyumba kwa nyumba msako. Haleluya. Wakapewa kibali, wakasema mnaweza kwenda, lakini hamwezi kukamata wezi nyinyi. Wakasema hamjajua, sisi tunajua, tutakamata kuliko ambavyo mngedhani. Wakasema tutashangaa kwa sababu eneo hilo ila majambazi. Wakasema nyie turuhusu tu. Walipokwenda, ulipokucha asubuhi, wakawakilisha wezi watatu. Haleluya. Alafu akauliza mmefanyaje? Sasa tuliwaambia kwamba tuna uwezo wa kukamata. Haleluya. Lakini nilipokamata wale, baadaye wakaachiwa kwa msamaha wa kanisa. Haleluya. Walipoachiwa ilipita siku mbili, ndipo alipokuja mwizi. Akasema nimekuja, najua hamjui mlishaibiwa. Haleluya. Tuliibiwa sisi? Ndio. Kama mnabisha, twende niwapeleke kwa mwizi wenu. Akasema na hakika. Basi wakamchukua vijana baadhi wakaenda. Wakafika pale wakagonga, wala wakujua, wakafikiri wenzao, maana wana maongozano na wenzao. Alafu wakasema hiki ndio sio kitanda chenu, kinakuwa kama tulikiona, hebu tukirudishe nyumbani kwa mchungaji. Ilipofika ndio tukagundua kumbe tuliibiwa kitanda ni chetu. Haleluya. Kwa nini hatukujua? Usipojua kwamba umeibiwa, utaendelea kupata shida. Haleluya. Yesu alijua watu wameibiwa hawajui, na kwa namna hiyo wameangukia kwenye tabu na shida kwa sababu hawajui kwamba wameibiwa. Sasa Yesu akasema mwivi haji ila achinje, aibe na kuharibu, lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Haleluya. Akamwambia mwizi huja kwa kuchinja. Anasema anayepita pasipo mlango huyo ni mwizi, na kwa namna hiyo mmeibiwa. Haleluya. Maana yake mmeibiwa furaha, hamna furaha. Mmeibiwa uzima, hamna uzima, ni wagonjwa. Wengine mmepindana, hamtembei. Mmeibiwa furaha, kila siku ni ngumi nyumbani, hakuna amani. Mmeibiwa amani.
Mmeibiwa afya ya mwili, wengine mmesinyaa, hamlali. Mmeibiwa bila kujua. Mmeibiwa nini? Mmeibiwa nguvu za Mungu, mmeibiwa haki yenu, maana Mungu alikuumba kwa uwezo. Haleluya! Maandiko yanasema tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ni mkuu, ni muweza, ni amefanya mbingu na nchi na vitu vyote, jua, nyota, mwezi, kazi ya mikono yake. Kila kitu kiko chini ya mamlaka yake, kwa sababu hakuna chochote kilicho na uwezo juu ya Mungu. Sema amen. Yeye ndiye mtawala, husema ikawa, akitamka inatokea. Ameliweka jua linachomoza, linazama, dunia inazunguka kwa uwezo wake. Anaitwa Mungu. Huyo ndiye aliyekuumba. Yeye yu juu ya shetani, yu juu ya mapepo, yu juu ya wachawi, yu juu ya nguvu zozote zinazomtesa mtu. Anaitwa Mungu. Uwezo wake ni wa ajabu, nguvu zake zinatisha, na kila angetembea hapa ungekuta dunia inasema ina waya waya. Kama angetokea kama anavyotembea, ungeshanga kila kitu kinayeyuka. Ndio maana ameweka mwanadamu kama mimi nizungumza habari za wema wake, akiwepo katikati yetu bila kuonekana kwa macho yako. Yesu Kristo yuko katika viwanja hivi, anashauku kuona kama mtu atamwamini. Atasema, Yesu, sasa ninataka unifumbue macho. Tumesoma maandiko, anasema kama injili yetu tunayohubiri imefichwa, imestirika, haieleweki kwa watu. Anasema haieleweki kwa wale walio safarini kuelekea upotevuni, kwa sababu Mungu wa dunia hii, shetani, amepofusha fikra zao wasitambue kwamba wameibiwa, wasitambue kwamba haki zao zipo, lakini yuko aliwafunga wasitambue. Laiti wangejua. Ndio maana nasema ikiwa injili yetu, ikiwa kuhubiri kwetu, wetu wengine hawaelewi, ikiwa watu wengine hawatambui nguvu iliyomo katika injili, ni kwa sababu shetani amepofusha fikra zao isiwazukie injili ya amani, injili ambayo ni ufunguo, injili ambayo ni uweza wa kumtoa mtu na kuondoa blanketi lililomfunika. Wakati Ibilisi anamwibia, amefunika uso wako. Haleluya! Alafu ameficha haki zako, ubaki ukitroti pale, yani ukifurukuta pale, alafu hujui pa kutokea. Ndio maana kile ulipotaka utoke hujatoka. Uliposema kwamba niache uovu, hukuacha, kwani umefungwa, umegubikwa na giza la shetani. Maana kusudi la shetani ni kuchinja, kuharibu, kuangamiza. Ndio maana leo anateketeza watu. Haleluya! Kila kona ungepita kwenye majumba ungekuta watu wanalia, wanakata tamaa, wanakata roho, wanakwisha. Kwa sababu gani? Shetani kazi yake akikufunika, alafu akumalizie kukuchinja. Ndio maana Yesu anasema yeye amekuja ili uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Haleluya! Hiyo ndio kusudi la Yesu. Na watu bila kujua kwamba Yesu amekuja aliye nuru ya ulimwengu ili usitembee gizani tena. Na yule aliyekuwa amekufunga anasema haiwezekani kuokoka, Yesu atie nuru, uanze kuona haki yako ya kuokoka, uanze kuona haki yako ya kuitwa mtoto wa Mungu, haki yako ya kutoka kwenye kifungo cha dhambi. Haki yako Yesu ameileta. Sema amen. Kwa kifo na kufufuka kwake Yesu ameleta ufunguo wa mwanadamu atambue kwamba kumbe nimeteseka miaka yote, kumbe mimi nina haki ya kumpata Mungu tena mwenye uwezo, ambaye chochote kinachotesa maisha mtu hakina uwezo mbele zake. Amen. Huyu ndiye Mungu tunahubiri habari zake, kwamba ana uwezo wa kubadilisha yaliyokushinda. Ana uwezo wa kufungua vifungo ambavyo shetani amekufunga. Ana uwezo wa kutia nuru, umtambue mhalifu mahali alipo, Wakati unafikiri yuko mbali, kumbe yuko hapo hapo. Kama wasemaji wanasema kikulacho kinguoni. Laiti ungejua kwamba kinachokula kiko mwako, basi ungekiondoa, lakini huwezi kutambua kwa sababu umefichwa. Sasa Yesu anasema kama umefichwa ni kwa sababu shetani amekutia ganzi. Leo, jioni ya leo, Yesu yuko katika viwanja hivi, yu tayari kutenda maajabu. Anajua jinsi unavyofurukuta, anajua jinsi unavyotafuta utoke, anajua jinsi ambavyo unalia, unasumbuka na hakuna anayeweza kukusaidia. Anaona jinsi ambavyo unasema nitaachaje madhambi haya, nitashindaje dhambi hizi? Yesu anajua unavyojiuliza maswali, lakini anasema laiti angejua jioni leo kwamba yuko Yesu Kristo aliyedhihirishwa apate kuzivunja kazi zote za shetani. Yesu alidhihirishwa, haleluya, aliwekwa peupe wanadamu wamuone. Ndio maana alisulubiwa juu ya msalaba kilimani kabisa, kilima cha Golgotha. Watu wamuone pande zote, mashariki wamuone, magharibi wamuone, kusini wamuone, kaskazini wamuone, waone akisulubiwa, maana akilipa deni la wenye dhambi, ili wale wowote watakaomwamini awape uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, awape nguvu za kutoka kwenye vifungo vya dhambi na kuingia katika uwezo wa kifalme, wafanyike watoto wa Mungu. Ukifanyika mtoto wa Mungu unakuwa na uwezo juu ya shetani. Ni pale tunapokuwa na Mungu, tunapokuwa na uwezo wa Mungu, ndipo shetani hakuwezi. Lakini bila uwezo wa Mungu kamwe humshindi shetani. Na uwezo kwa na uwezo wa Mungu mpaka ukubali kufanyika mtoto wa Mungu. Sema amen. Na ili ufanyike mtoto wa Mungu lazima umkubali Yesu Kristo. Lazima utambue kwamba Yesu, mimi nimechoka na madhambi, nimechoka na kuonewa, nimechoka na kunyanyasika, nimechoka kutupiwa matakataka ya shetani, kutupiwa uovu wa shetani, na kutaka Mungu aliyeniumba kwa mfano wako. Sikuumbwa kwa mzinzi, sikuumbwa kwa jambazi, sikuumbwa kwa kahaba, sikuumbwa kubugia makangara, sikuumbwa kubugia mamoshi, kubugia madawa ya kulevya. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nimeumbwa kwa fahari na heshima ya Mungu, nimeumbwa kwa sura ya Mungu, nimeumbwa kutawala. Nisikujua shetani alinipofusha macho. Sasa Yesu nakuja kwako. Utashangaa Yesu amenyosha mikono yake, anasema njooni nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, alafu nitawapumzisha. Haleluya! Utashangaa mzigo unashuka chini. Haleluya! Juzi juzi niliona mtu mmoja, profesa mmoja ambaye amelemewa, amesongwa, ni profesa wa chuo kimoja kikubwa. Amesoma, ukimtazama unajua kabisa huyu jamaa hata pesa zipo, alafu na elimu kweli ipo, afya safi, lakini anaburuzwa, anateswa na shetani. Maana kazi ya shetani ni kuiba. Kwa hiyo amemwibia heshima, amemwibia hata elimu yake imekuwa haina faida kwa maisha yake. Amemchakaza katika madhambi, anaishi maisha ya hovyo bila sifa, anawaza mawazo machafu. Akafika akasema, nikakuta ngongo ngongo, nikamwambia karibu, kutazama niko ofisini, kaona mtu mmoja anaingia. Karibu ndugu, akaingia, simfahamu. Akasema namtaka mchungaji wa hapa. Nikasema ndio mimi hapa. Si ndio wewe? Nikakuta nasema naomba unisaidie. Nikashangaa, huyu mtu nitamsaidiaje? Mbona anaonekana kama smart kidogo, alafu ana afya ya kutosha, alafu inaonekana kama hata hela zipo. Sasa ana shida nini tena? Akasema usinione hivi, mimi ni profesa katika chuo fulani, lakini na tabu. Mwambie una tabu gani ndugu yangu? Sasa na tabu, nabugia pombe kiasi cha kutisha, ambapo mwisho nakuwa kama mjinga, kama kichaa. Alafu akiniambia mambo niliyofanya kesho yake, nasikia aibu kumwona kila mtu wanakukaribia naye.
Alafu mawazo nimejaa tamaa mbaya, natamani hata wanaume wenzangu nifanye na uovu, yani ushoga. Kwa hiyo ninaomba nisaidie. Ndipo nikagundua kumbe usimwona mtu anatembea anasema ajali, ana shida. Hata wewe usiotaka injili una shida tu. Una shida. Laiti ungejua yuko Kristo aitwaye Yesu, aliyetiwa mafuta na Mungu kwa roho na kwa nguvu. Alizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi. Sema amen. Nikakwambia umeshafika, yuko Mwokozi wa ulimwengu aliyejaa huruma, anayesema laiti mwanadamu angejua angenitafuta, ndipo heshima yake ingedumu, alafu hali yake isingechezewa na mashetani, asingekuwa kubukia bukia makangara na mataputapu, asingekuwa kudanganywa danganywa na vikahaba, angekuwa na heshima yake. Haleluya! Lakini akazungumza maneno niliposikia mpaka nisikia kama nywele zinatembea. Anasema yani nikimwona mwanaume mwenzangu namtamani kama mwanamke. Mashetani Ibilisi amemvaa. Maana kazi ya Ibilisi ni kuchinja, kuharibu, kuangamiza. Kama vile alivyokuchinja, ameharibu maisha yako, ameharibu amani yako, huna amani hata pale ulipo. Japokuwa pengine pesa unazo, lakini amani hamna. Pengine una kila kitu, lakini je, moyoni mwako uko salama? Na hata kama ungefikiri uko salama, ni kwa sababu hujui. Anasema kama injili yetu haieleweki, watu hawatambui, ni kwa sababu Mungu wa dunia hii, shetani, amepofusha fikra zao. Kwa sababu unajua wakitambua watatoka kwenye vifungo nilivyowafunga. Kwa wametia ganzi ufahamu ili wapende yasiyofaa, waishi maisha ya hovyo duniani, alafu mwisho watupwe jehanamu. Haleluya! Na sasa Yesu anasema amekuja ili uwe na uzima. Anasema mimi ni mchungaji mwema, atakayekuja kwangu ataokoka, alafu atapata malisho, atatoka na kuingia, atakuwa na fahari. Haleluya! Hili ndio kusudi la Yesu. Injili manake amani, habari njema ya furaha, ya matumaini kwa wale waliokosa matumaini. Injili manake heshima, injili manake fahari, injili manake wokovu au maisha ya akili njema. Wokovu ni fahari, wokovu ni heshima, wokovu ni ustaarabu, wokovu ni maendeleo, wokovu ni ushindi juu ya shetani, wokovu ni mamlaka juu ya pepo wabaya, wokovu ni kumkanyaga kanyaga shetani. Haleluya! Wokovu ni heshima Bwana. Mtu akiokoka anaheshimiwa, anakaa nyumbani watoto wake, hawezi kubukia bukia makangara, wala hawezi kuishi kama maisha machafu, anaishi kwa ustaarabu, kwa sababu Mungu ni mstaarabu, yeye ndiye ustaarabu. Na jioni leo yupo hapa Yesu Kristo, anataka ingia, abadilishe maisha yako, akupe maisha salama ya uhakika wa maisha yako sasa na baadaye. Sema amen. Ndipo yule ndugu akasema nisaidie, sijui kama inawezekana. Nikamwambia hapa ndipo Yesu alipokufikisha, na leo ndio saa yako ya kupumzika kwako. Haleluya! Tutamwita Yesu aitwaye Kristo, ametiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Nikamwambia tu mashahidi, tumeona watu wangapi, maelfu wanaokolewa, matajiri kwa maskini, walio na uwezo wasio na uwezo, watu wa namna zote wakija kwa Yesu. Yesu anafagia kila kitu. Walikuwa wanashindwa kushinda dhambi, leo wanashinda dhambi. Walikuwa wanashindwa kuishi maisha matakatifu, leo ni wasafi. Shetani alikuwa anachezea maisha yao, leo shetani yuko mbali, anaogopa. Kuokoka ni uwezo. Hebu mpe makofi Yesu Kristo kabisa. Haleluya! Yule mtu akasema nifanyaje? Nikamwambia unahitaji kuokoka. Wokovu, ujue shetani hajali uprofesa, hajali umaskini, hajali usomi, hata kubugiza chochote. Maana shetani yuko juu, anaitwa Mungu wa dunia hii. Na kwa kuwa ni Mungu wa dunia hii, ni pale tunapompata Yesu ndipo unapoweza kutembea katika dunia hii ukimshinda shetani, Mungu wa dunia hii, kwa mamlaka ya kimbingu. Sema amen. Haleluya. Watu wengine wanasema mtashindaje dhambi duniani? Kweli huwezi kushinda mpaka umempata Yesu.
Yesu ndiye aliyeshinda duniani bila dhambi. Haleluya! Dhambi zilimkimbia Yesu, mashetani alimkimbia Yesu, pepo alimkimbia Yesu. Hakuna chochote kilichosimama mbele ya Yesu. Ndio maana tunamhubiri Yesu. Yesu ndiye tumaini lako pekee, na Yesu ndiye salama ya nyumba yako. Yesu ndiye ufumbuzi wa matatizo ulionayo. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ameshinda. Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha. Uwezo wake ni wa ajabu. Mimi ni shahidi wa matendo makuu ya Yesu. Napozungumza habari za Yesu, najisikia fahari, najisikia heshima, nasikia maendeleo kabisa, najisikia utajiri wa Kristo. Leo mpate Yesu Kristo. Yuko katika viwanja hivi, sema amen. Yuko katika viwanja hivi, anajua maisha yako yote. Haleluya! Kama nilivyosema, Yesu aliona kabisa kwamba watu wanahangaika, wamekosa mchungaji, wanatapatapa. Maana kweli pesa na nyumba pengine nazo, lakini amani katika moyo hamna. Ndio maana wanajichinja, ndio maana wanajilipua. Nilikwambia nafikiri ni hapa au pengine, mwanaume mmoja alikuwa afisa mmoja kwenye ofisi moja, ana gari nzuri, ana pesa, alafu ana bunduki. Wakashangaa tu, akatoka asubuhi kama saa 4 kule kwetu Dodoma, akaingia kwenye gari yake akachukua bunduki, alikuwa na shotgun, akachukua akavaa suti, akavaa tai, alafu akachukua akawasha gari lake akaondoka. Buu! Akaenda kama umbali wa maili 4 au kilomita ngapi, 8, 5, 6. Akafika pale akajifungia, alafu akachukua ile bunduki yake akaielekeza kwenye kifua chake, alafu akalala vizuri kwenye kiti, alafu akailipua ile bunduki, ikamfumua kabisa huku mgongoni, ikawa ndio mwisho pale pale, amekufa. Watu wakashangaa, tumelia kama mshindo wa bunduki, kuna nini? Mbona umelia kama kwenye ile gari? Kule ilipiga ile risasi mpaka ikatoka nje, ikaenda kupiga kio cha nyuma. Watu wakakimbia. Walipokimbia wakakuta mtu yuko nje tayari ameshakufa. Ndipo akakimbia kwenda kuita polisi, kuna mtu amejipiga risasi. Wakaja polisi, wakafika, wakafungua, wakakuta mtu. Baadaye wakakuta karatasi pembeni imeandikwa, nimechoka kuishi duniani, nimeona afadhali kufa. Msimuulize mtu yeyote wala mke wangu. Maisha ya hapa haya nisaidii chochote. Ni kweli nina pesa na cheo changu, alikuwa afisa kilimo na kadhalika, lakini naona hakuna furaha nyingine maisha, afadhali kuondoka duniani. Kwa nimeondoka. Watu wakashangaa, ilikuwa huzuni, amekufa. Watu wakajiuliza, ona huyu ana gari zuri, tabu gani ilikuwa inamsumbua? Alafu umevaa smart, suti safi na tai, viatu safi, alafu akafuatilia nyumba nzuri kama tatu. Nyumbani mke wake hajui, kuja kumweleza na mama analia, anataka kuzimia. Kilichosaidia ni kwamba ameandika mwenyewe aliyekufa kwamba msimsumbue mtu, nimeamua kuondoka duniani. Bila Yesu hakuna amani, bila wokovu huko salama. Hata ungesemaje, hata ungesema ujali, unajisumbua, wewe ni mtu tu. Wako wangapi walisema wajali, lakini saa ilipofika walitafuta msaada haukupata. Leo ni siku ya wokovu. Mwamini Yesu Kristo pekee, ujipatie maisha mapya salama ya uhakika, ili hata ungekuwa tajiri una uhakika utajiri wako, hata ungekuwa maskini una uhakika kwamba mbinguni utaenda, alafu una ahadi ya kubarikiwa na Mungu. Sema amen. Jioni leo mwambie shetani, nimetambua kwamba kumbe Mungu ni baba yangu, nilipotea kwake, narudi kwake sasa. Utaona nguvu yake Mungu ikija juu yako. Haleluya! Leo ni saa iliyokubalika, wakati wa Bwana kuja kwako.
Leo ni siku ya kufanya maamuzi ili Mungu afanye mabadiliko ya historia ya maisha yako. Jioni leo, simama pale ulipo.